Habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima, na aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyokuwa nayo. Naam, ndugu zangu, tuendelee na darasa mbalimbali ya kitiba. Na ndugu zangu, leo naleta darasa kwa mti huu wa mnamata kama unavyouona hapo pichani. Huu mti unaitwa mnamata, una maajabu yake, una kazi zake nyingi sana. Ni ule mti ambao vitunda vyake huwa vina nasanasa kwenye nguo pale unapopita, ndio unaitwa mnamata. Una kazi zake, una faida zake kibao kabisa. Naam, tufahamu kazi ya huu mnamata. Kazi ya kwanza, mti huu au mmea huu kwanza ni mvuto wa mapenzi. Na ndugu yangu, kama kuna mwanamke anakukataa au kuna mwanamke unaishi naye lakini maelewano madogo, unataka kuongeza, yani yale maelewano yawe sawa sawia kama zamani, basi hivi vitunda vyake kama unavyoviona, basi vitunda hivyo utavivuna kwa wingi kabisa. Baada ya hapo utavianika, vikikauka visage, upate unga wake, ndio utaoutumia, ndio unga wake utaoutumia katika masuala hayo. Na katika utumiaji, basi unaandaa moto kwenye kitezo, alafu unachukua unga wake unachoma kwa manuizo husika. Mimi na imani kwa wale ambao walionifuatilia YouTube tangu awali wanajua jinsi ya kuutumia. Ni kikubwa manuizo yako tu. Labda nigusie kidogo katika jinsi ya kutumia. Utasema kama ifuatavyo: mimi Omari Salim Ahmedi, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii, we mnamata ni mmea mkubwa sana Mwenyezi Mungu wa kuumba mmea wewe kwa lengo la kutatua shida zetu mbalimbali. Basi na mimi leo nakutumia dawa wewe kwa lengo ya kaza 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 kaza. Ndiyo iko hivyo katika utumiaji. Pia dawa hii au mmea huu wa mnamata pia ni mvuto mkubwa sana wa biashara. Kama biashara yako wateja ni wachache au wanakuja kwa kujisikia sikia au kwa kujivuta vuta, basi cha kufanya wewe utachuma vitunda vyake, utavianika. Ukishavianika alafu utaanza kuvitwanga, saga, chunga, pata unga wake, ndio utatumia kuchoma kwa manuizi husika. Mimi fulani bin fulani, niena mazumuni yangu kutumia dawa hii katika kazi yangu ya kibiashara. Wateja wanakata au wateja wanakuja kwa kujivutavuta, au nataka waje wateja wengi wengi kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki hutokea, basi na mimi niweze kuzipata. Basi utakuwa ushamaliza kutumia dawa hiyo. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 kwa kuchoma asubuhi na jioni, basi mambo yatakuwa sawa sawia kabisa kabisa.
Pia kukubalika, kuthaminiwa, kukidhiwa haja, kutopingwa, upendo kazini, kupandishwa cheo, basi naye utatumia kuchoma tu, ila manuizo ndiyo yatayokosana. Manuizo anayo mtumiaji, kwa sababu manuizo ndiyo lengo au kusudio la yeye kutumia hiyo dawa. Anatumia dawa kwa kusudio gani? Sasa ile kusudio ndio inabidi ulilombokezee kwamba mimi natumia dawa hii kwa dhumuni hili, ila mwanzoni utaanza kutaja jina lako, utasema mimi fulani bin fulani, nia na mazumuni yangu ya kutumia dawa hii. Mona kaza wa kaza, utataja hiyo nia yako. Baada ya hapo basi utakuwa ushamaliza. Kipindi unataja basi hiyo dawa unakuwa unaiachia mdogo mdogo katika moto. Kama wale ambao wananifuatilia kila video ninayoachia, basi na imani wanakuwa washanielewa, kwa sababu zipo video ambazo nimeonyesha jinsi ya kutumia na mimi mwenyewe nikiwemo ndani ya hiyo video, bali kuna video zingine nimetumbukizia voice kama hii, lakini inaonyesha vizuri jinsi ya utumiaji wa hiyo dawa. Kwa hiyo katika mvuto kikubwa ni manuizo yako, yani nia ya utumiaji, unataka utumie kwa kusudio gani, kwa nia gani? Kwa hiyo ni manuizo tu ndiyo yanayokosana na dawa itafuata yale manuizo yako. Pia haya majani unayoyaona hapa pichani kama anavyoonekana majani ya namata, pia majani haya ni dawa nzuri sana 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 ya wale dada zangu, kaka zangu wanaosumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo sugu au vichanga, ndio kwanza vinaanza. Basi cha kufanya, chuma majani haya. Ukishayachuma majani hayo yasage. Yakishayasaga unabidi utie katika chombo, au unaweza ukayachuma ukatia kwenye kinu ukatwanga. Ukishatwanga unatia kwenye sufuria. Ukishatia kwenye sufuria unatia na maji ya ujazo kama wa lita 1, alafu ikishalainika mule ndiyo unakuja hayo maji unayaluisha tena kwenye chupa. Basi maji hayo utatumia kunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10, au unaweza ukayavuna haya majani ukayaanika yatoke unga wake. Basi unga huo utatumia nusu kijiko asubuhi na jioni kwa kutia kwenye uji au kwenye chai kwa muda wa siku 10, mambo yatakuwa sawa sawia. Pia dawa hii ni limbwata kubwa sana sana sana, yani ni dawa kubwa sana kwa wale wanaotaka kumshika mwenza kiganjani. Ukitaka kumshika mwenza kiganjani, basi dawa hii ni hatari sana sana sana. Ni hatari sana. Huu ni mnamata wa kutambaa chini, na kuna mnamata wa mti ila ya kutambaa chini ipo ya aina nyingi, na kuna ya mti pia ambao jani lake ukiligusisha au ukilinasisha kwenye nguo basi linakuwa linanasa. Sasa kama huu unavyoona huu ule wa kutambaa chini, si kama unavyoona hapo. Sasa katika manuizo, katika kutaka kumshika mwenzio kiganjani, cha kufanya vile vile unavivuna hivi vitunda vyake. Ukishavivuna vuna vitunda hivyo. Ukishavivuna, cha kufanya sasa utavianika vikauka, twanga ule unga wake utatumia kumtilia kwenye chakula. Mtilie kwenye chakula kwa siku moja tu, Na mara moja tu, ila asione kwa manuizo ya no husika yako husika, kwa sababu akiona itakuwa ni issue nyingine, ndoa yaweza vunjika kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kwa kuficha, na sio mpaka ujaze jiko hilo mpaka itokeze tokeze. Unaweza ukanani kidogo tu kabisa, ambayo yeye wakati anakula hatoiona. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni manuizo yako tu, kwamba utasema mimi fulani bin fulani ni ana mazumuni yangu ya kutumia dawa hii au ya kutia dawa hii, au nataka nitie dawa hii, au naanza kutia dawa hii kwenye hiki chakula, basi nataka mume wangu huyu fulani bini fulani nimshike kiganjani, nimuendeshe kama mdoli vile navyotaka mimi, basi na yeye ndiyo akubali, au na yeye ndiyo alizie, nimpelekeshe vile ninavyotaka mimi, asipinge kwa lolote lile ambalo mimi nitamwambia, basi na yeye ndiyo alichukue hilo hilo zima zima, bila kukubali ushauri wa mtu yeyote ule, wala asisikilize na kukubali ushauri wa mtu wote. Endapo mimi nitamwambia hilo neno, basi la kwangu mimi ndio alitilie maanani zaidi, basi utamtilia kwenye chakula, basi ya kila dawa itaanza kufanya kazi papo hapo, au itaanza kufanya kazi mdogo mdogo kwa muda siku 7, mtu utakuta kashaathirika na utampelekesha kama mdoli. Pia unaweza dawa hiyo ukamtilia kwenye kinywaji, unaweza ukamtilia kwenye kinywaji kwa manuizo husika, ila isionekane tu, kwa sababu ikionekana itakuwa issue nyingine. Utamtilia tu basi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa sawa sawia. Ya pia dawa hii uionayo hapo pichani ni mvuto mkubwa sana wa kupata kazi kwa wale wasiokuwa na kazi, wana vyeti lakini kazi hawapati. Basi hiyo utatumia kuchoma kwa manuizo yako husika na kazi utapata. Okay, unaenda kuomba kazi, kazi wenzio wanapata, wewe kila unapoenda kuomba basi unakuwa upati, mtu akusumbuka tu mpaka unakata tamaa. Basi tumia hiyo mujarabu sana, utashangaa hata simu unapigiwa na kutafutwa na kutaka uende ukaanze kazi, na hata kama utapeleka ombi lako basi halitopingwa, litapita 100% bila ukinzani, bila kizuizi chochote kile. Mimi sina mengi zaidi, bali nasema wewe kwa wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia hapa, nasema asante sana. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia. Asante sana.